Mwambieni striker wenu upande wa pili kuwa klabu ya Young Africans wameshusha chuma kingine, ni beki wa katikati Omar Faruk Komara, ni nyota mwingine wa kigeni ambaye amesajiliwa na Young Africans, ikisemekana kocha ndiye aliyemtaka. Ametambulishwa rasmi, taarifa zake tulishakupa mapema kabisa kuwa naye ni nyota mwingine wa klabu ya Young Africans. Kuna mtu mmoja alikuja akauliza, kwani Yanga sio wamesema wamefunga usajili? Lakini juzi kwenye mkutano mkuu akasema bado wao hawajafunga, wanaendelea kushusha vyuma na chuma kingine hicho hapo. Raia mwingine wa Ivory Coast alikuwa anaitumikia Golden Arrow ya South Africa, ambapo kocha Manqoba Mngqithi alikokuwa anatumikia. Huyu naye ni kijana wake anamvuta bana, njoo tufanye wote kazi. Bakari Kasim, Young Africans hawapowi
Wala hawaboi.
katikati ya msafara ambao unaendelea huko mkoani Geita, wakiwa wanaelekea Ushirombo kwenye mchezo, kwenye mazoezi. Wao watafanya mazoezi tu, lakini pale wanaenda kwa uzinduzi wa uwanja, alafu Young Africans wanaenda kufanya tu mazoezi. Wamemtambulisha nyota mwingine vizuri kabisa.
Yeah, nadhani ni dili ambalo tayari lilikuwa aware kwenye akili za watu, ila tulikuwa tunasubiri kwamba lini atatambulishwa, lakini hatimaye tumeona utambulisho wake.
Utambulisho wa Young Africans huwezi kuupata kama hauna ruta safi ya internet ambayo inapatikana Data Sports kushirikiana na Yasi.
Na sio Yeah, na sio ruta tu, ni Yas 5G.
Ndi 5G, yes, unaipata kwa 255,000, 250,000 peke yake hapa Data Sports, na unaweza kuunganisha watu zaidi ya 30.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana hili shangwe la Young Africans linaloendelea mkoani Geita katika uzinduzi wa wiki ya mwananchi huwezi kulishuhudia kama huna internet ya 5G yenye kasi ili uweze kuunganisha watu wa kutosha. Tuanze kumtazama nyota wa Young Africans, ni kama vile tunarudia tu, ambaye amesajiliwa kuwatumikia wananchi kwa mkataba wa miaka 2. Mtu ambaye hamfahamu kwa mara ya kwanza ndo anakutana naye vu ile here we go, Young Africans wamemtambulisha mtu ambaye hamjui Omar Faruk kwa taarifa zake.
Ya, na hii labda nikitumia lugha ya kimtaani mtaani, wanasema kwamba naye ni Gen Z, mtoto wa 2000.
2000.
Akizaliwa Novemba 19 mwaka 2000 pale nchini Ivory Coast au wengine wanapaita Cote d'Ivoire kwa maana hii hapo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni nyota ambaye msimu uliopita alikuwa anawatumikia Golden Arrows ambao wanatokea pale nchini South Africa.
Ndio.
So na kitu ambacho ni positive kwenye huu usajili ni nyota ambaye tayari ameshawahi kufanya kazi mwalimu wa Young Africans, mwalimu Manqoba Mngqithi, ambaye kama nitakuwa nimetamka sahihi jina lake.
Ndio.
Maana hapo pamekuwa na
Bado kuna ukakasi kwenye swala la kulitamka jina la kocha.
Yeah. Sasa mi nafikiri viongozi wa Young Africans, manake kwa ufuatiliaji wangu mdogo ambao nimeufanya mpaka hivi sasa, ni kama umeenda kutafuta test tofauti kwenye eneo la center back la Young Africans.
Ndio.
Tunajua kwamba ni eneo ambalo lina nyota watatu ambao wote ni wazawa, Bakari Nondo Mwamnyeto, yupo Ibrahim Bacca, yupo na Dickson Job. Wote wamekuwa na performance bora, ingawa kuna kule kwamba ingia toka nyingi juu ya labda wengine wamekuwa overloaded by match, wengine wamekuwa wakikutana na bani mbalimbali, wengine majeraha.
Ndio.
Lakini huyu mchezaji ambaye ni Omar Faruku Komara, mmoja kati ya sifa ambayo mimi kwangu imenivutia ni physicality. Yaani mtu ambaye kwanza utimamu wake wa kimwili upo 100%, kwamba upo ni mkubwa kwa kiwango kikubwa sana.
Ndio.
Kwa maana amekuwa strong and robust. Nikisema hivi sijui kama unanielewa. Ni mtu ambaye ni imara na pia ni mkakamavu, kwamba hii inamsaidia nini? Akienda kupigania aerial ball, mipira ya juu, kwamba aweze kumtoa mpinzani wake kwenye njia ya kirahisi.
Ndio.
Kingine kwamba hii inamsaidia kufanya zile kwamba tackling, kwamba muda ambao unaenda kufanya tackling ambayo inaenda kuokoa hatari ambayo ulikuwa unashambuliwa na mpinzani wako. Na sifa ambazo kingine mimi kitu ambacho kama nimekuwa kama kimenivutia kutoka kwake ni passing comfortable. Ni muda ambao akiwa na mpira, kwamba mpira ukiwa mguuni mwake, ni mchezaji ambaye kwanza anaenjoy kucheza.
Ndio.
Tunasema kwamba ball playing defender. Cha pili kwamba ni mtu ambaye anakuwa comfortable sana kwenye kupiga pasi, mipira mirefu, mipira mirefu au pasi fupi fupi. Amekuwa na huo usahihi. Kitu ambacho hata ukienda kwenye takwimu zake kwenye timu ya Golden Arrows, kwenye ile wachezaji ambao wanacheza eneo la nyuma, wapiga pasi tano bora wanaocheza eneo la nyuma, utamkuta kwenye top 3.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu amekuwa na mguu ambao una mamlaka, anajua wakati gani ni upeleke mpira na mahali gani ambapo mpira unatakiwa kwenda. Sifa yake nyingine ni ball recovery, strong at winning possession, kwamba muda ambao hamna mpira anaweza akafanya recovery ya mpira kuchukua na mkali tena na mkaligain tena possession yenu. Kwa ni miongoni mwa sifa ambazo tunasema kwamba ni basic ambazo defender akiwa nazo zinamfanya awe extraordinary, kwamba anakuwa na sifa ambazo tofauti, anajitofautisha na kwa unique dhidi ya wachezaji wengine.
Possession ya mpira.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Young Africans hawajaenda kuongeza mtu, hawajaenda kuongeza namba, wameenda kuongeza quality kwenye kikosi cha Yanga. Hii ni kama wake up call kwa ambao wapo kwamba mtu anayekuja sio mtu wa kukaa bench, ni mtu ambaye anahitaji Kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Ni mchezaji ambaye anaenjoy kucheza, anaenjoy kuwa regular starter kwenye first 11 ya timu yoyote ambayo anaenda. Ni mtu ambaye anapenda kushindana zaidi kuliko kuwepo. Unajua kuna mwingine anaenjoy kuwepo eneo fulani na kuna mtu ambaye anaenjoy kuwepo kwenye kikosi cha ushindani eneo fulani. So naiangalia squad ya Young Africans, namuona Ibrahim Bacca, mtu ambaye kuna mechi unamwangalia unamwona kwamba anajaribu kucheza, akili inataka lakini mwili hautaki.
Eneo fulani.
Lakini ukiangalia kwenye benchi unamwona nani? Unakuta kwamba hakuna mtu ambaye akiingia uwanjani atakupa performance kama ya nani? Ibrahim Bacca.
Yeah, Ibrahim Bacca.
Dickson Job, one of the best ball playing defender ambaye tupo naye kwenye ardhi yetu ya Tanzania.
Ndio.
Lakini tunajua msimu uliopita majeraha yalichukua nafasi yake. Una Bakari Nondo Mwamnyeto. I'm sorry kwa Bakari, ni kapteni wa Young Africans na ni blaza yangu ambaye anatokea Tanga, mtaa mmoja anapotokea baadhi ya ndugu zangu mimi. Kitu ambacho Bakari anacho, amekuwa hana consistency ya ubora.
Ndio.
Amekuwa kwamba week in week out, yani kwamba hatuoneshi kwamba ile daraja lake katika mechi labda 10, 15 mfululizo. Amekuwa mechi anakupa kiwango bora, mechi anarudi anakupa kitu ambacho hutegemei kukiona kwake. Katikati hapa alipitia pressure kubwa sana mpaka ikapelekea aombe apumzike ili akae mbali na kelele za mashabiki, lakini baadaye akarudi na akaenda kufunga bao muhimu kwenye dabi ya Kariakoo. Ingawa alirudisha confidence yake, lakini bado hatukuona ubora wake. Kwa kumekuwa na wachezaji ambao wanakupa ubora alafu mwisho wa siku ni kama wanadisappear na ubora wao. Linakuwepo tu pale jina kwamba huyu ni Bakari, lakini kwa hauoni wa ubora. Lakini kupitia ujio huu, hii ni wake up call kwamba msimu ujao Young Africans imeazimia kushindana kwenye kila eneo kiwanjani.
Huyo ni mtaalamu Bakari Kasim akishindilia msumari kwamba nyie wengine mlosalia watatu, amekuja mwingine wanne. Kwa hiyo sasa jipangeni kuipigania namba. Lakini moja ya kitu, jina ambalo amepewa kule nchini South Africa ni waziri wa ulinzi. Kwa hiyo ina maana tumempokea waziri. Tulikuwa na waziri wa maji Joyce Lomalisa Mutambala ambaye alikuja kuondoka, lakini by this time tumempata waziri. Hilo ni jina la South Africa.
Yeah.
Hatujaona sasa atakapokuja huku kwetu nchini Tanzania ambapo tayari ametambulishwa na Young Africans, kusubiri atakachokifanya. Swali langu linakwenda kwa alikuja kutoka Singida. Kuna huyu mchezaji beki wa Frank Assinki alikuja kutoka Singida kuja kuchukua namba ya Yao Kouassi ambaye alikuwa majeruhi, lakini alikuja yes, lakini muda ule wakati anasajiliwa na Yanga walimtoa Attohoula Yao Kouassi kwenye mfumo akamleta Frank Assinki kwa ajili ya hiyo namba, despite kwamba anacheza eneo la katikati.
Assinki ni center back.
Swali, Assinki alifeli wapi kuikosa namba mbele ya hawa Watanzania watatu ambao tumekuwa tukijisifu nao ubora, na huyu mwingine anakuja, umezungumza sifa zake zote, namba yake?
Yeah. Kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vimemfelisha Assinki Young Africans, cha kwanza ni dakika ndogo ambazo alikuwa anapatiwa. Alafu cha pili kwamba katika hizo dakika chache ambazo alikuwa anapatiwa bado hakuwa na ile wow performance. Hakuwa na ile performance ambayo unaweza ukakaa nje ukaona mwangalia ukasema kwamba huyu ni mrithi sahihi wa Ibrahim Bacca au Dickson Job, kwamba alikuwa anacheza it is okay, kwamba akutuonesha upande wa pili kwamba anaweza akafanya nini. Muda ambao Young Africans walikuwa wanahitaji kwamba kitu cha ziada kutoka kwa mchezaji, ni kwamba ametuonesha base kwamba mimi naweza, yani nina hiki hapa, kwamba siwezi kwenda zaidi ya pale.
Ndio.
Kwa hiyo kwa matarajio ambayo watu walikuwa nayo na kile ambacho wameenda kukionesha, ni kama mchezaji ambaye ni mchezaji mzuri lakini sio kalba ya Young Africans, na ndio maana unaona kwamba ilikuwa ni rahisi kwa mabosi wa Yanga kumpa mkono wa kwaheri. Huyu ambaye amekuja, umetoa nickname yake kwamba anaitwa Waziri wa Ulinzi, na South Africa hawajampa hiyo sifa kwa bahati mbaya.
Waziri wa ulinzi. Ndio.
Moja kati ya unique ambao nilisahau kukwambia kwa mara ya kwanza, kitu ambacho anacho ni wanasema kwamba ni defensive awareness.
Ndio.
Ni mchezaji ambaye ana ile good understanding of defensive situation, kwamba mchezaji ambaye hata mkiwa mnashambuliwa, anajua kwamba ile position awareness, ana understand game kwamba muda huu nifanye zone making, au yani kwamba muda huu niufuate mpira, nizibe space, au mimi ni deal na mtu. Ndio pale tunasema kwamba kuna zile quick decision action, yani kwamba muda gani nifanye tackling.
Ndio.
Kwa muda ukidelay kidogo tu mtu kapita. So kama unapata mchezaji ambaye ana understand vile vitu ambavyo unapaswa uvifanye kwa muda sahihi, hii inakuwa inamsaidia sana. Ndio maana akampa kwamba waziri wa ulinzi ni kwamba anajua kuongoza wenzake, anajua kuilinda Ile yani kuilinda na kuisimamia ile back four ya timu ambayo alikuwa anaichezea Golden Arrows. So miongoni mwa vitu ambavyo Young Africans wananufaika nacho, kwa maana pia sio mchezaji tu, pia ni kiongozi akiwa uwanjani.
Ni kiongozi ndio. Young Africans wamenufaika, wamempata kiongozi, jina lake la utani alopewa kule nchini South Africa ni waziri wa ulinzi. Kwa hiyo tumemwongeza waziri mwingine wa ulinzi. Sasa swala lilobaki ni je, mwalimu atampa nafasi kwa sababu alikuwa anamtumia, kwa huenda na imani naye, je, atamtoa nani ili Faruk Omar aweze kukaa kwenye namba? Swali langu ambalo linakuja kwako Bakari Kasim, baada ya usajili huu kukamilika, experience amecheza takriban vilabu 6, uzoefu unaweza kuwa ni kitu kingine ambacho Young Africans watafaidika nacho. Amecheza ligi ya South Africa na ligi ya kwao nchini Ivory Coast, South Africa. Je, uzoefu wa vilabu alivyovicheza Faruku kuna kitu cha ziada vinaweza kaiongezea Young Africa?
Miongoni mwa vitu vya muhimu sana kwenye mpira wa miguu, bahati mbaya tumekuwa tukivichukulia kawaida sana, kwa sababu ukihitaji experience mara nyingi huwa unataja na umri pia wa mchezaji. Nadhani kitu ambacho kwenye mpira kocha yoyote anahitaji mchezaji ambaye ana experience kwenye kikosi chake, kwa sababu huyu anaweza akawaongoza wenzake kwenye zile situation ambazo zinatokea uwanjani.
Ndio.
Unahitaji mchezaji ambaye tayari kashapitia situation nyingi sana.
Ndio.
Kwa lugha rahisi unasema kwamba ni kama dume la nyani ambalo limekwepa mishale mingi, kwa anakuwa anajua aina ya vita ambavyo wanapaswa wapigane. Leo hii ukiwa na mchezaji ambaye ni experienced player anakupa faida nyingi sana uwanjani. Cha kwanza ana react kama assistant manager, kwamba anakuwa kama manager msaidizi mkiwa naye pale uwanjani.
Ndio.
Cha pili kwamba hata nyakati ambazo timu inakuwa inakabiliwa na pressure, anajua jinsi ya kuwatuliza, kwamba ile calmness yake kwamba timu kwamba muda huu tutulie, tufanye hivi. Nitakukumbusha Simba ilikuwa na Erasto Edward Nyoni, mchezaji ambaye kwenye nyakati ambazo timu yani kwamba kila mtu kapanic, anakuwepo kwamba anaenda kuwashusha zile tempo kwamba huu ni mpira wa miguu tucheze, kwa sababu kwamba ashakutana na wapinzani tofauti tofauti, kashakutana na mazingira tofauti ndani ya uwanja, kwa hiyo kwamba wanajua jinsi gani ya kuovercome zile pressure ambazo huwa zinatokea ndani ya kiwanja.
Ndio.
Kwa hiyo unapokuwa mchezaji ambaye miaka 25, umri ni mdogo, lakini ile experience, kapita Afrika Kaskazini, kacheza kwa Afrika Magharibi, kwa hiyo ni mtu ambaye tayari analijua soka lote na kaenda Afrika ya Kusini. Kwa hiyo kwenye pembe tatu za bara la Afrika kote kapita, kusini, kaskazini, magharibi, sasa amekuja mashariki, maana kumalizia ile pembe nne ambazo zote kwamba tunasema ni pembe za dunia nne.
Ndio.
So ni mchezaji ambaye sina shaka naye kwenye swala la experience, sina shaka naye kwenye swala la ubora. Labda mimi nitakwambia kwamba kitu ambacho kikitokea amekishindwa kukipata kinaweza kumfelisha. Je, adaptation ya mazingira. Anakuja mazingira ya Tanzania, Afrika Mashariki kwa mara ya kwanza, ataadapt vipi mazingira? Environment yatakuwa safe vipi kwa upande wake? Kwa kama akiweza kuhimili mazingira ya hapa, nadhani kwamba kati ya Baka na Jobu mmoja wapo inawezekana akajichagua kucheza na Faruk Omar Komara kama mambo akimwendea sawa.
Mmoja wao anabidi ajichague kwenye wale watatu, ni Dickson Job au Ibrahim Hamadi Bacca kucheza na Faruku, ile pacha ambayo tumekuwa tukiziona. Kuna pacha Ibrahim Hamadi Bacca na Dickson Job au Bakari Mwamnyeto dhidi ya Ibrahim Hamadi Bacca ambayo ndio imemaliza msimu. Sasa nani kati yao wawili mmoja kujichagua? Tunamaliza neno la kufunga kwenye usajili wa Young Africans msimu huu baada ya chuma kingine. Fredi Duvangoma tumemwona, Peter Shalulile tumemwona, Ibrahim Shiketule tumemwona, lakini tumemwona Zakwani na huyu naye ni nyota mwingine wa kigeni. Dirisha hili Young Africans, kulikuwa kuna maneno huko nyuma kwamba dirisha la msimu uliopita Young Africans walifeli. Dirisha hili wachezaji bado hawajaanza kufanya majukumu yao rasmi, tukaanza kuwachambua vizuri, lakini mtu anaweza kukuuliza tu kwa haraka haraka.
Yaani kwa bahati mbaya kumekuwa na hii kauli ambayo huwa inatumika sana kwenye inapokuja swala la usajili. Huwa wanasema kwamba usajili ni kamari. Hii inakuja kwa nini?
Ndio.
Kwamba unaweza ukawa na expectation kubwa sana kwa wachezaji au mchezaji, lakini mwisho wa siku mchezaji ambaye huko ulipomtoa alikuwa ni mchezaji bora na kinara, lakini anapokuja kwenye timu yako anashindwa kutoa kile ambacho nyinyi mlikitarajia.
Ndio.
Kwa hiyo tunasema kwamba usajili ni kamari, unaweza ukala au ukaliwa. So nikirudi kwenye swali lako la msingi kwamba usajili ambao umeufanya Young Africans kuelekea msimu ujao, kwangu mimi hapa ni kwamba tusubiri tuwaone, kwa sababu hatujaona hata kwenye mechi moja ya kiushindani, hata mechi ya kirafiki bado.
Ndio.
So tunataka tuwaone kwamba watacheza vipi chini ya mwalimu wa Young Africans, na tutaona falsafa za mwalimu Zeni. Baada ya mechi kupita, tutachambua mchezaji moja moja, yupi kafanikiwa, yupi kafeli. Lakini kwa leo tukianza kuwazungumzia itakuwa ni mapema sana.
Kuna kauli moja aliwahi kuizungumza akasema, mchezaji huko alikotoka alikuwa anafanya vizuri, akija kwako akashindwa kufanya vizuri, sio kwamba ni mchezaji mbaya, huenda kuna sababu zimemsababisha asifanye vizuri. Hilo nalo na kuacha nalo. Huu ni nyota mwingine wa klabu ya Young Africans ambaye amesajiliwa, Omar Faruku, beki wa kati wa Young Africans ambaye anatoka Golden Arrow alikokuwa anafundisha kocha mpya wa klabu ya Young Africans kwa sasa. Je, nani anampisha ili aweze kukaa kwenye kikosi cha kwanza? Mimi ni Hassan Sadam, nilikuwa naye Bakari Kasim, nyuma ya kamera si mwingine ni Alpha. Tukutane panapo majaliwa. Bye bye.